Na mwanamichezo popote ulipo, hizi ni dokezo za michezo kutokea hapa Kemgongo TV. Yanayoendelea hivi sasa ni Young Africans, hatua bado iko salama mikononi mwao. Safari yao bado ina matumaini mara baada ya wapinzani wao wawili kutokea kundi moja la grupu A la grupu B. Hapa namzungumzia AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie. AS FAR Rabat wanatokea Morocco, lakini JS Kabylie wanatokea Algeria. Siku ya jana nao wameweza kutoa sare ya bila kufungana, hivyo wote kuwa na alama 2-2. Kwa hiyo safari ya Young Africans kuelekea robo finali ya CAF Champions League bado iko pale pale. Licha ya kupoteza mchezo wa juzi dhidi ya National Al Ahly ugenini kwa maana ya Egypt, Young Africans ikaonekana amekata tamaa, lakini mara baada ya kupata sare wapinzani hawa AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, inaleta matumaini tena kwa Young Africans, kwa kikosi hicho cha Pedro Gonçalves kurudi na matumaini, ambapo mchezo unaofuata wa CAF Champions League Young Africans atawakaribisha National Al Ahly katika uwanja wa visiwani Zanzibar. Sasa mchezo huo ndo utaamua na utaweka dira pia kwa Young Africans kuelekea mashindano haya CAF Champions League. Iwapo Young Africans akipata ushindi ama akipata sare yoyote ile, basi itamsaidia kuweza kujithibitishia nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Na ukilinganisha Young Africans ana mechi mbili za nyumbani na mechi moja ya ugenini. Baada ya kukutana na National Al Ahly, atawafata JS Kabylie pamoja na AS FAR Rabat. Mchezo huu utakuwa wa mwisho kule nchini Morocco. Kwa hiyo ndio hivyo ambayo inaendelea hivi sasa. Yanga bado ana nafasi kubwa ya kuweza kutinga hatua ya robo finali, na ikumbuke kuwa wadau wa soka pamoja na wanamichezo mbalimbali walimpa Yanga nafasi finyu sana ya kutinga robo finali. Hivi sasa karata imepinduka na Young Africans ana nafasi kubwa ya kutinga robo finali. Kumbuka kuwa National Al Ahly anaongoza nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Young Africans kwa alama 4, National Al Ahly ana alama 7, lakini nafasi ya tatu ni AS FAR Rabat ana alama 2, JS Kabylie ana alama 2. Wote wana alama mbili mbili, lakini JS Kabylie yuko nafasi ya mwisho kutokana na kuruhusu magoli mengi. Ni hayo tu katika michezo siku ya leo. Langu jina ni Damiano Haule, endelea kukaa hapa hapa Kemgongo TV kwa update zote za michezo.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.